Habibu, mambo vipi?
Vipi hali ndugu yangu?
Uko vizuri mzee wangu?
Shukuru Mwenyezi Mungu na asubuhi saa hizi tupo tuelekea katika kuhangaika kimaisha.
Sawa, na taarifa za kimichezo umezipata, lakini zinazohusu Singida Black Stars na Simba Sports Club?
Nipo kama siku tatu nazifuatilia fuatilia.
Unaona taarifa zinazomuhusisha Nickson Kibabage na Simba kutolewa bure, kutolewa pasina malipo na Singida Black Stars. Hiyo ni barua ya wazi ambayo imetoka Singida Black Stars na ikionyesha kwamba mchezaji wao wamemtoa pasina malipo kuja Simba Sports Club.
Unajua ndugu mwandishi wa habari, kuna vitu vingine matakiwa mkae wenyewe mzidishe mawazo ya kichwa. Kuna mtu anaweza akatoa zile comment mradi apate followers wa watu, lakini haipo katika ukweli na jambo lake. Naweza kwa ndani ya klabu hiyo hiyo. Sababu Simba anavyokwenda kusajili sehemu yote mchezaji, comment zozote hazikawii kutoa. Lazima zitoke. Mchezaji si hela hujapata, mchezaji Simba hizi kwenda, atakuja na timu jirani atakwambia mchezaji umesha saini, sivyo utakwenda mahakamani. Ushaona vizuri sana. Hamna duniani mchezaji useme huyu atoke ndani ya klabu fulani hasajiliwe bure. Ina ile katu ni kazi yake. Na ndani ya klabu ile anaitoka alikuwa bado na mkataba. Wewe kwa akili yako unaingia kwa mawazo yako na kwa utulivu wako kichwa chako ukakaa. Yule mpira si ndo kazi yake. Kwa hiyo anaweza kutoka sehemu bila kujua mkataba, kujua mimi nalipo kule kiasi gani na saini yangu hapa na saini hapa, je napata bei gani? So leo kwa anaweza akafanya hivyo vitu.
Labda kuna makubaliano ya siri.
Sasa kama makubaliano ya siri basi hata Yanga sisi tushawahi kuwagawa wachezaji watatu miaka ya nyuma ile. Pengine wewe bado hujakuwa. Na ilikuwa kuna makubaliano ya siri. Lazima kuna mchezaji anavyotoka kutoka sehemu baada ya kwenda sehemu fulani, lazima avijue mimi ninavyokwenda kule mkataba wangu upo vipi na tunasaini pale miaka mingapi. Hawezi mtu akatoka kiholela na kwenda tu. Hata wewe kwenda chooni lazima ujue kuna vitu viwili. Unaweza kwenda haja kubwa au haja ndogo. Uwezo ukatoka sehemu uende chooni nikatembee, nani mwenye akili hiyo anayo? Nende chooni tu nikatembee na kurudi. Unayo mawazo hayo? Sasa lazima unakwenda kule kwa ajili gani? Kuna shida maalumu. Na yule Kibabage hawezi akatoka kule Singida bila kwenda Simba bila kuwa na shida yake kitu gani anachopatana na Simba. Lazima hilo swala lazima liwe.
Lakini Habibu, barua ya Singida Black Stars inasema kwamba ameenda Simba pasina malipo.
Kama nikwambia hayo ni maneno. Simba sehemu yote wanataka kusaini hapa mchezaji Simba Tanzania hapa katika vilabu vyetu matatizo yao yapo. Tulianza sisi na timu ya Bukoba, kuna msemaji kule akasema mchezaji huyu bwana Simba hajasaini na mchezaji huyu hela Simba hajatoa. Baadaye akafanya nini? Hakucheza Simba. Tukaja timu ya Tanga, haikuwa na complaint kama hizo, hakucheza Simba. Kacheza. Tukaja Singida hivi vile mwaka jana, kuna mchezaji pale tukumsajili. Soa. Kaja wapi Simba? Lakini sio pale kuna ubishi vile vile. Mchezaji hajasaini, mchezaji si mkataba haupo, si bado mjalipa hela, lakini baadaye ipo wapi? Ipo Simba. Kuna vitu vingine si paka nyinyi mjue makubaliano ya bei gani wa hela. Sio vitu vyote ipo wazi. Kama kuna klabu itakuja itasema na mchezaji kaingia na mkataba, ndio Simba atakuja pata kwamba si mchezaji tulimsaini kwa kiasi fulani. Lakini mpaka sasa hivi hamna mtoto mwenye shoki ya kusema mimi mchezaji yule niliingia na mkataba, ipo mwenye klabu nyingine anatokeza.
Lakini Singida wenyewe ambaye alikuwa chini yao wamesema kwamba tumemtoa kwenda Simba pasina malipo.
Yale ni maneno, usijue kiwango gani wanachopatana nacho.
Kwa hiyo Singida wanatudanganya.
Wanajua kama Simba wanaingia na mkataba kitu gani na hela wanachukua bei gani wanajua wao. Lakini hawajazungumza mwenyewe huja official kama sisi tunachukua swala hilo haongei.
Wewe unaamini hivyo Habibu?
Naamini hivyo. Hamna mchezaji ukapewa bure katuwe ni kazi yake. Swala hilo hakuna duniani. Hata kama mchezaji akwenda kwa mkopo, lakini hata mchezaji yule anajijua. Mimi naweza kwenda ndani klabu ile pale, mikataba yetu hivi na hivi. Hawezi mtu akatoka moja kwa moja akaenda klabu ile kule bila kuwa na mikataba, swala hilo hakuna. Hiyo saini anaweka nani? Sasa anaweka mwenyewe. Lakini sasa ndio pale mshaingia mkataba, hauwezi ukamchukua kiholela holela. Hujamkuta baa yule.
Unamaanisha kwamba hajachukuliwa kiholela holela kama watu wanavyodhani?
Haya ni maneno yao sasa. Ukiingia kwenye comment mradi apate lake, afuate followers ya watu ndio utaingia kwenye comment zake. Lakini kwa tusio watu wa mpira tunaijua, siwezi nikaeka comment kama ile. Najua ni ujinga, natakaye maisha yake yajulikane.
Kwa Habibu, Singida wanataka umaarufu.
Wanataka umaarufu wa kujulikana, si klabu kubwa anajua Simba. Sasa ni maneno yake, yule mtu atoa barua ana hoja zake za kutaka kuzungumza naye apate watu followers wa kujulikana. Kama barua hii bwana akatoa Hamisi, ukiingia kwenye comment yake utakuta official namba zake za simu. Nenda najulikana na watu ndio hivyo. Lakini unaweza kusema mtu amchukue bure, swala hilo hakuna.
Wewe uamini ndani ya Simba hicho kinatokea?
Swala hilo hakuna.
Kwani hakuna uhusiano wa hivyo?
Sisi hatuna uhusiano. Mchezaji yote, hata kama mchezaji yupo lazima pesa utoe. Huwezi ukasema mchukue mchezaji bila kuwa na yeye mkataba. Sababu hapo toka Singida pale kuna mshahara uliingia na Singida, kama mimi nalipwa kiasi fulani, posho yangu hivi. Sasa utatoka uenda Simba bila kujua posho zako? Nakuuliza wewe.
Atakuwa anajua, lakini swala lalozungumziwa ni kutoka Singida kwenda Simba pasina malipo.
Lazima hela anajua kuna hela yote kapewa. Sema hizo swala la hela ndo alijalizungumziwa. Wewe ukitaka hivyo kurudi nyuma, Yanga washaye kumsaini mchezaji hapa miaka ya nyuma huku. Manja akaambiwa miaka miwili, si Yanga alicheza miaka mingapi? Sasa alicheza miezi 6, Simba akumchukua karudi huku. Sasa hizo comment unataka kujua wewe kama yule Sinanio kule kasainiwa Simba miaka mingapi? Au katoka Singida kule mkataba upo vipi? Wewe huwezi kupata bila kukaa naye mwenyewe. Wewe ukitaka mtafute mwenyewe kiselesa atakwambia kama hapa nishaingia na kiasi fulani nishakula. Au mtafute mtu promoter yake anayemtangaza yule bwana atakwambia, hamna mtu alomfuata. Lakini kwa sasa hivi barua zinatoka kwa sababu ya nini? Hapa katikati hawa watu wawili hawajacheza mechi yote. Lakini kama Simba atacheza na Yanga watacheza, comment hizo zote zikikwepo. Ushaona vizuri sana. Sasa hivi hapa katikati hamna mechi za klabu mbili zilizocheza hapa hakuna. Sasa hivi vitu ndio vinakuja hivi vitu watu mkae vichwa vyenu muingie huko. Haya ndio maneno yetu ya Kitanzania, sisi ndio watu wengine watu wa mpira tunavyoyajua.
Lakini Habibu, wewe unachozungumzia ni maslahi binafsi ya mchezaji, lakini mimi ninachozungumzia ni biashara ya klabu na klabu. Ndio imesema pasina malipo.
Sasa Simba alikwambia vipi?
Simba kimya.
Sasa kama wewe ukitaka Simba wajue kama yule mtu anaingia na mkataba na hela gani katoa, itokee klabu iweke pingamizi kama mimi nishaingia nao mkataba wa mchezaji, alafu uone kama Simba kutoa bali. Lakini sasa hivi hamna mtu aloingia kuweka pale ubishi wa jambo lile.
Kwa hiyo Simba kukaa kimya ni sahihi.
Ni sahihi tuzungumze nini kati mchezaji ashakubali ipo Simba shasiana naye. Kwa mimi naogomvi naye Singida.
Kama umemchukua kwa pesa afu unaambiwa pasina malipo, si ni kuichafua taasisi?
Yale maneno tu huwezi kuichafua taasisi. Yale maneno kwenye comment. Ikopo kama bila malipo mchezaji mwenyewe agome, mimi siwezi kwenda kule bila kulipewa hela. Ndio tukisema pana ichafua nini taasisi ya Simba. Lakini mchezaji katoka kula viatu vyake kavibeba, ipo mazoezi ya Simba. Pale hamna taasisi unaiharibu. Unaharibu kitu gani?
Habibu, wewe unachoongelea ni maslahi binafsi ya mchezaji, lakini mimi naongelea biashara ya timu na timu, Singida Black Stars na Simba.
Sasa biashara timu na timu, wewe sio benki. Pengine pale hela atakuja kwako na upate kiasi fulani. Yale maneno yanaonekana ndani ya klabu na klabu ndio wanakubaliana, wanajua wenyewe. Wewe sasa unataka kujua pengine hizi hela zikifika pengine zinaenda katika benki yako utafanya wewe ulinzi naye kuna pampato fulani unakata. Je, kuna kitu unachokipata wewe? Hakuna. Sasa klabu ndio yenyewe iko nanungunika.
Habibu bwana, inasemekana ujio wa Kibabage wekundu wa Msimbazi ni mara baada ya kocha Steve Barker kutokubaliana na Anthony Mligo. Hajapenda namna ya uchezaji wa Anthony Mligo, hivyo alitaka mchezaji mwingine, ndo kuja kwa Kibabage.
Hilo sio la kuzungumzia, linaweza likuwepo na linaweza kuwa pengine lisiwe. Unajua sehemu yote anapokuwa pale yupo mtaalamu wa jambo lile au kocha anapokwenda sehemu yote na klabu, sio Simba, iwe Yanga, iwe Azam, iwe Singida, iwe Dodoma, iwe nani. Kocha vile vile na maamuzi yake, sababu yeye ndo anayeona jicho la mbele kuliko sisi washabiki tuliokuwepo. Sasa kama yeye pengine kasema yule mtu Mligo amuhitaji, anamtaka Kibabage, inaweza kuwa kwake ipo sahihi, yule mchezaji kwake pengine na nafsi yake yeye kamvutia, au pengine kuna malisho fulani ndani ya macho yake yeye kayaona. Sasa utamkatalia na kati mtaalamu mnamchukua wenyewe. Lazima mfate. Sasa hata kama wewe utavokwenda kwa fundi, bwana nataka kitu changu hiki nitengeneze hivi na hivi, lakini fundi anakuambia vipi? Kwa utaalamu wangu ukitaka kupendeza kile kitu tukifanye hivi. Na kocha ndo utaalamu wake ndo hivi. Ndo kama akamhitaji yule mtu.
Sio kwake tu kwake Anthony Mligo, lakini inasemekana ni wachezaji kama wanne kocha hahitaji kuendelea nao, akiwepo Budo, Mutale pamoja na Mukwala.
Sio vigeni hivyo vitu. Katika vilabu vyetu hivi, hata Azam alivyokuja na mchezaji kocha yule, kuna wachezaji pale wanatoka. Yanga alivyokuja kocha vivyo kuna wachezaji pale wanatoka. Hili swala la kawaida katika football. Kwa mwalimu ni swala lake la kawaida. Lazima yeye kuna ukuta alivyokuja pale, lazima yeke vitu vyake anavyotaka yeye. Anajua mikimbio huyu mtu na huyu mtu namweka hapa namba 9 au namba 10 inaweza kafanana. Namba 11 anaweza kakimbia hivi, namba 7 ikarudi kaja kukava sehemu ya namba 3. Inaweza kuwa kule mtu katika namba 11 mtu kule akakava, akaja mtu mwingine namba 6 akaja kukava sehemu ya namba 3, jinsi ya mikimbio yake anakimbia mtu anakwenda kule kupiga cross. Sababu sasa hivi mpira unachezeka kama zile mabeki ndio wanakuwa kama ni winga. Hawa watu wengine wanakuja kukava nyuma kama kuna nini kusubiri mpira unavyokuwa hivi. Sasa mpira unakuwa unachezeka kati. Sasa pengine ni kocha zaidi kaona kuliko sisi ujio wetu sisi kwenda kusherehekea pale.
Habibu, mnahusishwa sana na usajili wa eneo la ulinzi, yani goalkeeping pamoja na safu ile ya backline. Unaona kwa Simba ni kweli eneo lililolegalega ni eneo la ulinzi tu ama kuna hitajika pia na maeneo mengine ya guso?
Unajua kwa sasa hivi tukiwa sana na shauku zaidi hautapata mchezaji mzuri kwa kipindi cha dirisha dogo.
Sasa hivi unaweza ukachukua mtu makando makando isiyokuwa na uhakika. Tuvumilie na hali iliyokuwepo. Kama kocha yupo mwenye experience yake na kazi zake, atafanya kitu kwa usahihi wake, atufikishe sehemu inastahili, itavyowezekana. Itapofika wakati mwingine tusajili, ndio tutajua sisi uovu wetu tunaanzia wapi na kitu tutokopo wapi. Lakini sasa hivi tukisema tuchukue mwamko zaidi, tutafanya vitu afa baadaye tutakuja kufeli zaidi kuliko baadaye tutashindwa kusajili.
Lakini jana kwenye kikao vipi, ulienda?
Kikao mimi siwezi kwenda, nasikia nimkimbia na viveki nihamishwa sikia kwa Magomeni.
Leo tena?
Leo tena sikia kipo Magomeni. Mimi habari nazipata sababu nina tetesi. Mimi kile kilala habari za Simba sababu nazifuatilia nazipata kwenye njozi.
Unazipata kwenye njozi.
Leo hapo tena Magomeni. Na watakwenda kule ndio wote nakwambia mimi ndio waasi wa Simba.
Leo utakwenda kwenye kikao?
Ni waasi wa Simba, sio wapenzi wa Simba. Sababu kama mpenzi mtu wa Simba Sports Club, huwezi kwenda kukaa vikao vya uchochoroni. Lazima kuna kamati kuu iitwe, msemaji wenu anakuwepo na kila mtu ipo pale. Nyinyi mnakaa vikao mnavyokuwepo, mnakuwa watu wa sasa hivi kutokana na najua moja kwa moja sasa hivi tunakwenda katika mikataba ya kumvunja mtu, kumweka mtu, uchaguzi wa vilabu. Sasa hivi vitu watakuchukua ni watu wengi sana, agenda agenda, mradi mtu akuchukue na kuchoteni akili. Mtafanya kitu baadaye tutapata kilio kama kilichokuwepo. Sababu kilichokuwepo sasa hivi hivi, sasa kama tunavyokwenda kazini, unakwenda na msahafu unarudi na Biblia. Sababu kama ukupata utamtafuta Juma ni lazima shilingi 1000 nirudi nyumbani. Ndio mawazo tutakopo nao sasa hivi tunavyokwenda naye. Sasa kila kitu tunavyokwenda lazima tujue tunachokwenda tutafanya nini na kilio chetu tunafikisha wapi.
Lakini Habibu, kwenye kikao cha jana mambo yamekuwaje? Huenda taarifa umezipata?
Na mimi vile bado naomba dua na iko kikao huko vile kitavunjika tena, watu hawafiki, abaki hivyo hivyo akae.
Kikao cha jana kimevunjika.
Kivunjika jana, watu wakwenda hamna. Walibidi wakae na ukumbi watu wanachukua hela. Na sehemu nyingine atakwenda watu wachukue hela na mtu kikao kitavunjika.
Kiongozi wa kikao ulimbaini, lakini
Haina haja kumtaja mwenyewe kwa huzuni wake atapata aibu tu.
ile unamfahamu?
Haina haja kumtaja.
Maana kiongozi alifichwa.
Bado anafichwa mpaka sasa hivi, bado hajakuwa wazi na kukutangazieni katika vyombo vya habari.
Lakini huenda ukaleta muarobaini kwenye kikao hicho.
Hilo filigisi hizo mimi ninafanya kwa kumwomba Mungu, sababu kilio changu mimi namlilia Mungu kutokana na Simba mpaka sasa hivi haipo sahihi. Sasa na watu wengine wanataka kuja pale kufanya mambo sio kwa sahihi. Mungu atawafanyia hivyo. Kuna ubani mashtaka, kuna ubani zungu, basi mtu anaweza kwenda pale ukachukua ubani wako ukamwomba Mwenyezi Mungu. Nikamshtakia Mungu na Mungu akasikiliza vilio vya watu. Sababu tunaiteseka tupo wengi, lakini furaha wanapatao sababu hapo kwenye magari. Sisi tunatembea kwenye miguu ndio tunapata shida. Sasa vitu vile tofauti. Kuna watu wajitafutia riziki na sisi tunapata kilio kwa ajili ya furaha. Sababu sasa hivi katika taasisi zetu za mpira hizi, mpiga kura na muhimu kuliko aliyopigiwa kura. Baada ya kumpigia kura shaka pana kuwa kiburi, lakini mara ya kwanza alikuwa na kutongozeni na alikuwa na kuombeni na kauli mzuri. Lakini baada ya kupata zile kauli zake sasa alikuwa nini? Hazina kauli mzuri kwa watu waliompigia kura. Sasa sisi thamani hatuna.
Shukrani. Shukrani sana Habibu.
Tupo pamoja.